Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Nikukaribishe siku nyingine tena, siku ya leo kutoka mkoa wa Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Tunaye brother ambaye ni mtu maarufu sana. Na imani nikizungumza MC Pilipili hakuna mtu ambaye amfahamu. Mimi naitwa Smile. Nataka tupige naye story atuambie maisha yake kwa uhalisia sasa na yale ambayo tunatamani tuyajue kuhusu MC Pilipili. Leo utayafahamu. Bro, mambo vipi?
Bwana poa poa, mambo vipi?
Safi. Habari ya Dar es Salaam?
Bwana Dar es Salaam safi kweli kweli.
Dodoma?
Dodoma na yenyewe iko fresh.
Tanzania ni ya kwako.
Tanzania yote tumeweka mkononi.
Asante sana.
Ya Mungu ametupa.
Karibu mkoa wa Kigoma.
Bwana nashukuru sana. Nimefurahi sana kuwepo Kigoma, nimepapenda na kuna mwambia Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya Salum Kali, bwana kama kuna namna yoyote nipate kiwanja.
Ndio.
Muombe anitafutie nani, kuna kama kilima. Sasa kule sio Kibirizi au juu juu kule.
Kibirizi.
Kibirizi naam. Kibirizi nipate kiwanja pale.
Cha kwanza, Waha ni wakarimu sana sana, lakini cha pili, ilo ombi uliofikisha kwa huyo mtu ni sahihi kabisa, na imani hana shida yule mzee.
Ni kweli, ni kweli. Kabisa.
Sasa nataka tuzungumze na Watanzania hasa wana Kigoma. MC Pilipili, wewe ni mtu maarufu sana, lakini hivi juzi kati tukizungumza kwa upande wako wa umaarufu, lakini tuanzie hapo hapo kwa mtumishi wa Mungu Ima. Ima, wewe ni mtumishi wa Mungu, is it true?
Yeah, ni kweli.
Jambo gani ambalo unahisi umewahi kulijutia kwa utumishi wa Mungu?
Sina mimi jambo ambalo najutia. Yaani ambalo najutia kwa sababu kila jambo liwe limeenda chini au juu limekufanya kuwa wewe ambaye upo leo.
Shemeji yetu anaitwa nani?
Yeah, anaitwa Philomena.
Philomena.
Yeah.
Mrs.
Mrs. MC Pilipili.
Mtumishi wa Mungu kutoka kwenye utumishi umeonekana juzi tu kaka, kwenye shughuli ya Manara, lakini kule kwenye Insta watu wameongea maneno mengi. Vipi mtumishi wa Mungu na shughuli ya Manara?
Kwa sababu unajua walokole wengi au Wakristo wengi wana unafiki. Wanachagua watu. Kwa hivyo si hata tunakumbuka wakati tunaanza zamani ilikuwa mtu anapo kuwa kwenye UKWATA kwenye nini una watenga watu wa dini fulani, watu wa dini fulani.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi ni mtu wa watu wote. Yeah. Kwa hivyo nilionekana kwa Manara kwa sababu Manara ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tuko naye vizuri, na tulipotoka pale alikuwa na after party, tukaenda kwenye after party, nikawa na yeye pamoja na Diamond na Zuchu na wengine. Kwa hivyo walipoanza kujiuliza kwa nini wewe mtumishi mbona umekuwa karibu na hao watu, basi kwa kitu kama
Maana mle kuna vitu kaka, kuna vitu eh?
vile vitu sasa sio tu kule, vilikuwepo hata ukumbini. Hata ukumbini vilikuwepo, kwenye harusi tunaona vinakuwepo, hata kwenye unapoenda kununua vocha kwenye sehemu anapouza kuna vitu. Hata kama ukiamua uende ukale chakula hapo Metro kuna vitu. Kwa hivyo wewe ukiwa kwenye vitu sasa hivyo ndio utaonekana, yani ndio itakuwa njia rahisi sana ya kuhubiri au ya kufundisha. Mtu mmoja alisema ya kwamba una nafasi nzuri sana ya kuhubiri, yani kwenye maisha yako una nafasi nzuri sana ya kuhubiri, ikibidi tumia maneno. Alikuwa na maana ya kwamba mahubiri mengi sana mazuri yapo kwenye maisha yako jinsi unavyoishi kuliko ya maneno. Yeah.
Ile shughuli ulimfuata Manara, ulimfuata shughuli? Tuambie tuelewe Watanzania wengi.
Manara alitualika watu maarufu, watu ambao ni A-list nchini Tanzania.
Ambao pia wewe pia uko kwenye A.
Watu kabisa. Sasa mimi ninakaa hapa Diamond, Zuchu, sijui nani, ndio tupo hapo yani maeneo hayo.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona? Kwa hivyo alituita. Kwa hivyo alipotuita basi mimi nikaenda na nikafanya.
Pilipili, tusaidie jambo moja. Na huko na huko mara kupita kupita, habari kubwa sasa hivi bwana, ndoa ile ambayo ulilia. Kwa nini ulilia kaka?
Huwa inatokea kwenye maisha unapokuwa in love. Na ukampenda mtu. Unaweza
Ndio upige magoti vile kaka.
kabisa unalia, huwa inatokea, wengi sana wamelia kwa sababu wanaume wengi kwa Afrika wanazuiwa kutoa hisia zao.
Ndio.
Lakini ni vizuri sana.
Wewe uliziachia hisia.
Kabisa. Ingawa tu jambo ambalo naona alikuwa sawa kupiga magoti.
Hisia ti.
Kupiga magoti sio utamaduni wetu wa
Ndio.
Afrika. Nafikiri mvishe tu umesimama.
Maarufu. Pilipili, tueleze, ni kweli shemeji yetu ndoa ile Kufa au vipi? Maana yanayosemwa mara shemeji yetu kisa cha kutengana na wewe sasa hivi hayuko na wewe, mara za ndani kabisa tumbo lile, yani kwamba ujauzito ule sio wako.
Mm. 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 Hapana, mke wangu yupo nyumbani. Yuko nyumbani, yuko vizuri kabisa. Lakini kweli tulipishana, lakini tumeongea, tukaweka sawa, tukaweka vizuri, tukaendelea, tuko vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo kugongana kwenye mambo ya ndoa kuna kuwepo. Kwa hivyo unapoingia kwenye mambo ya ndoa ni ujue vitu kama hivyo na vyenyewe vipo. Sema tu hii ndo kidogo kwa sababu ya mitandao tumepost, lakini tumeshagombana mara nyingi sana.
Ndio.
Lakini yote tulikuwa tunaongea, tunasameheana, tunaenda vizuri.
Nataka Watanzania wajue. Mtazamaji, kama ninavyosema, swali letu la msingi. Jamani, Pilipili hajaachana na mke wake. Naomba huo mkono wako wa kushoto fanya hivi kwanza. Kwanza Watanzania waone.
Kabisa. Hii hapa.
Hii ni nini?
Hii hapa, pete hii hapa.
Hii ni ulisimama madhabahuni.
Pete hii hapa.
Na katika ndoa ambazo pekee kuna wengine ndoa wanaoana asubuhi, jioni watu wanapita kule, lakini ndoa yako ni ile ya mpaka kifo kitutenganishe.
Kabisa. Kabisa.
Ndio hivyo?
Kabisa kabisa. Yaani exactly. Kabisa. Hajawahi kuondoka, hajawahi kwenda kwao, yuko nyumbani.
Kwa hiyo ni fununu tu za watu au upepo.
Sisi watu maarufu.
Ndio.
Yaani ndio maana tunaona kina Zailisa anatajwa.
Ndio.
Unaona watu wengi wanaoana kule Kibirizi lakini hamna mtu anayefuatilia. Kwa sisi tunafuatiliwa kwa niaba ya watu wengine. Yeah.
Okay, ni Pilipili ambaye leo unatuhakikishia kwamba ndoa yako iko mikono salama kabisa. Si ndio? Kama iko mikono salama, tuwaambie Watanzania wajue nani shahidi katika hilo kwamba ndoa yako iko salama.
Sasa haitakiwi kutafuta shahidi. Ndoa ni ya watu wawili.
Nilisikia waziri aliongea.
Ndoa ni ya watu wawili.
Nilisikia waziri, mheshimiwa waziri aliongea, akapiga simu, tumesikia viongozi mbalimbali.
No, wale marafiki yeye, Garabi, Masanja na wengineo. Ya, wale ni watu ambao wametoa tu bwana hichi na hichi na hichi, sawa, hebu hicho omba msamaha. Au hapo elewaneni hivi na hivi. Kaeni sawa, fresh kabisa.
Asante sana, anaitwa MC Pilipili, bingwa kabisa, MC nambari 1.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.